Hii dunia ilipofika wanaoishi ni wajanja tu. Sijui kama unajua hivyo. Ndio maana hata simu unayomiliki inaitwa simu janja. Kwa hiyo wajanja watupu tuko hapa. Kwa hiyo tunapigana shule ya kijanja kweli kweli. Jamani, haleluya. Mimi na nyinyi hatujazungumza muda mrefu sana. Kwa hiyo imempendeza Mungu leo mimi na nyinyi tuzungumze. Na mimi leo nitazungumza yote. Nitazungumza akili, nitazungumza shule. Yaani somo langu leo nisikilize vizuri sana. Mmenisikia eh? Vijana mpo? Miaka 13 ya moto uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Asante sana. Sasa unaweza kufungua Biblia yako katika Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 17. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Na tunaweza kusoma sambamba na Waebrania sura ya 11 mstari wa 4 mpaka mstari wa 11. Lakini kwenye Waebrania mimi nitasoma tu mistari miwili kwa sababu nataka nikupe ile content. Balafu tutaelewana, si ndio ndugu zangu? Na ningependa tusome kama maji, yani kwa maana ya kwamba mimi nikisoma wewe unanifuatisha. Yakobo 5 mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Tusome wote. Tena akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Hapo bado hapo ndugu zangu hapo. Turudie hapo kwa kipande hapo. Kwa Kiswahili kizuri, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Hilo ni jambo la muhimu kulifahamu. Maandiko yanathibitisha Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, kama mimi na wewe. Lakini anatuambia jambo la ziada linalomfanya Eliya kuwa mtu wa tofauti. Aliomba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Tumeona hilo andiko ndugu zangu. Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alifanya jambo lililomtofautisha na wanadamu wengine. Na jambo lenyewe, alizuia mvua. Na unajua kulikuwa kuna watumishi wa Mungu wengine. Hata kuna wakati Eliya alileta usumbufu kidogo kwa Mungu na nini, Mungu akamwambia Eliya, niko na watu hapa zaidi kama 7,000 hivi yani. Yaani nina watumishi yani. Lakini nataka nikuhakikishie mvua ilivyozuiliwa hata kwa wale watumishi ilizuiliwa vile vile. Alafu mwanaume mmoja tu alisimama mbele za Bwana akaleta hiyo tofauti. Nimekuja niwaambieni nyinyi vijana, Mimi nawategemea ninyi mtasimama na kuleta tofauti. Mnao uwezo wa kuleta tofauti. Mnayo nafasi ya kuleta tofauti. Ukisoma Waebrania sura ile ya 11 ambayo nimeitepu pale, utaona kuna orodha ndefu inatajwa ya watu wa Mungu waliojitofautisha na watu wengine kutokana na kile walichofanya. Tuko pamoja? Mmeijua ile Waebrania 11, sio? Au tusome kidogo upate idea. Nyuma tu pale mstari wa 4. Unasikia kwa imani Habili, jina la mtu. Umesikia eh? Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo unamwona kwa imani Habili, sio tu jina linatajwa, jina linatajwa na tukio. Mmenipata eh? Vizuri sana. Ukisoma mstari wa 5, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Yaani ukisoma mtu unasoma na tukio. Sijui kama mmepata hiyo CV. Alafu sasa uzuri ni kwamba kila mtu ana tukio lake. Yaani kuna mtu alimwamini Mungu mpaka Mungu akaamua kumchukua kumweka akiba. Yaani Mungu akasema acha hao watumike, ila wewe njoo nikutie spare. Kama nitapata matatizo baadaye nitakutumia we kama spare. Ndugu zangu, tungeenda kusoma kwa imani Ibrahimu, kwa imani Musa. Ukiona anatajwa mtu, linatajwa tukio. Tukikutaja wewe, unafikiria tunatakiwa kutaja nini? Umenisikia? Tufanye tunakutaja wewe. Tukimaliza kukutaja wewe, unatushawishi tutaje nini kingine unachoendana nacho? Swali, hapa duniani utakumbukwa kwa mambo mawili tu. Yaani shule ndo nishaanza, lakini nitakuja kukukatia vipande. Hapa duniani hapa utakumbukwa kwa mambo mawili tu, ndio yatakayotufanya sisi tukukumbuke wewe. Jambo la kwanza, tunaweza kukukumbuka kwa matatizo uliotusababishia. Umesikia hiyo sentensi yangu? Tunaweza kukumbuka kwa nini? Matatizo uliotusababishia wewe, tutakukumbuka. Au unaweza ukaamua tukakukumbuka kwa ufumbuzi wako wa matatizo. Namna mbili tu ya kukukumbuka wewe: uwezo wako wa kutatua matatizo ama uwezo wako wa kusababisha matatizo. Sentensi yangu ya pili, Ukifeli kujiandaa na maisha haya, uwe unajua umejiandaa kufeli na maisha haya. Maisha yako very serious, hayajali mtu yoyote kabisa, hayajali jinsia yoyote kabisa. Ukifeli kujiandaa maisha haya, uwe unajua umejiandaa kufeli maisha haya. Sema sentensi hiyo. Ukifeli kujiandaa maisha haya, sema kwa nguvu. Uwe unajua umejiandaa kufeli maisha haya. Amongei, imetulia hapo, mbona bado? Mungu mimi amenipaka mafuta kuwa mwangalizi wa section kijana, naweza kuongea na nyinyi tukaelewana yani. At least mimi kidogo nimekushinda. Ukitaja jina langu unajazia pale kuna kauangalizi. Uongo? Tukitaja lako tutakukumbuka kwa lipi? Uwezo wako wa kutatua matatizo ama uwezo wako wa kutusababishia matatizo? Darasa langu leo lina kichwa cha somo kujitofautisha. Tupige kelele wote tuseme kujitofautisha. Tena na leo ili darasa langu nitaligawa katika vipengele vikuu vitano, na ninaweza nisivifuate vyote, ila kwa sababu unaandika nataka nikupe huo mgawanyo. Sehemu ya kwanza itakuwa kujitofautisha maana yake nini? Maana yake nini? Sehemu ya pili ya darasa, njia tano za kujitofautisha. Njia tano za kujitofautisha. Kipengele cha tatu, kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Kipengele cha nne, vitu vitatu tunavyovihitaji ili kujitofautisha. Na mimi kabla sijaenda mbali, ningependa nitumie sentensi ifuatayo. Mungu hapendi, nitarudia kwa nguvu, Mungu hapendi watu wafanane. Kama hivyo ndivyo, sentensi yangu ya pili itafuata. Mungu anafurahishwa na tofauti. Watu wengi dunia hii wanazaliwa original, wanakufa wakiwa photocopy. Na kwa nini wanakufa wakiwa copy? Kwa sababu hawajajua kama Mungu anapendezwa na tofauti. Ndio maana kwenye uumbaji wa Mungu wako watu warefu, wako watu wafupi, wako watu wembamba, wako watu wanene, wako watu weupe, wako watu weusi. Uongo? Kama Mungu angekuwa hapendezwi na tofauti, Mungu angemuumba tu hivi Adamu akamaliza, alafu Mungu akachukua photocopy akamweka Adamu akautia mfuniko, alafu akasema copy 30,000, wakaprint. Wakatokea wanaume 30,000 wanaofanana na Adamu. Nimekuja niongee na nyinyi vijana. Utapoteza muda wako kwa kufanya bidii kufanana na mtu mwingine. Na kama unatumia muda mwingi kufanana na mtu mwingine, maana yake we hauna sifa ya kuwa hai, kwa sababu huyo mtu mwingine tayari yupo. Mungu anataka uwe wewe, uonekane wewe, ufanye vitu kiwewe wewe, umtumikie Mungu kiwewe wewe, uwe na maono ya kiwewe wewe. Mungu hataki ukopi. Kwa hiyo wito wa kwanza, Mungu anakutaka uwe wewe katika kila eneo ambalo unajitokeza kufanya. Umeona hivyo vipengele vyangu? Kama tutafuata vizuri darasa langu. Kipengele cha kwanza ni nini? Mtoe sauti vijana, mko hapa, mko na nguvu nyingi. Twende. 2, 3, 4, 5 na mwisho. Na? No, 5 na mwisho. Njia za kujitofautisha. Hiyo sentensi, Mungu hapendi tufanane. Nimekuja kumpa ujasiri kijana mmoja huenda kwenye kongamano hili. Vile unavyoonekana, unaonekana sawa. Uko sawa. Umenipata? Uko sawa. Uwezo wako uko nao sawa. Fanya unavyoweza kivyako vyako. Huhitaji kumkopi mtu mwingine. Ukimkopi mtu mwingine unapoteza thamani yako. Vile unavyofikiri, hiyo ndio tofauti tuko nayo. Unavyofikiri wewe sio ninavyofikiri mimi. Hiyo ndio inampa raha Mungu. Jisikie raha vizuri kwa kuwa wewe ni wa tofauti. Nasema jisikie raha, jisikie vizuri kwa kuwa wewe ni wa tofauti. Utangulizi wangu polepole. Duniani kwa sasa, ama dunia kwa sasa ina watu wasiopungua bilioni 8. Bilioni 8. Kwa sababu takwimu zinasema tutazidi kuongezeka kwa sababu ifikapo 2050 kila taifa litakuwa limeongezeka mara mbili. Mara mbili ya idadi Ya watu wake. Sasa sisi sensa ya juzi inatuambia Watanzania tuko milioni ngapi? Na milioni 60 na kitu 61, milioni 61, sio? Sasa ikifika 2050 weka mara mbili. Yaani jifanye wewe utakuwa hujaenda mbinguni, utakuwepo. Tutakuwa wangapi? Naam? Tutakuwa wangapi? Tutakuwa Watanzania milioni 122. Umesikia sentensi hiyo? Watu hawa wote tujaribu kuwaza, watakuwa wanafanya vitu kama wewe, pamoja na kuwa ni wengi sana. Hapo kwa sentensi hiyo utagundua kuna umuhimu wa kujitofautisha. Umeelewa? Narudia tena, utagundua kuna umuhimu wa kufanyaje? Wa kujitofautisha. Kutakuwa na watu katika hiyo milioni 122, jaribu kuwaza, kutakuwa na watu wangapi wanafanana na wewe? Nakupa mawazo tu. Alafu jaribu kuwaza, kutakuwa na watu wangapi kama una degree, wana degree kama yako? Kama una biashara labda, unafikiri kutakuwa na watu wangapi wana biashara kama yako? Umewahi kufikiria? Umewahi kufikiria katika watu hawa milioni 122, unafikiria kuna watu wangapi watakuwa wanafikiria kama wewe? Labda wanafanya unachofanya. Kutakuwa na watu wangapi? Swali zuri, eh? Katika watu milioni 122, hivi itakuwaje mpaka watu wakuone wewe kwenye huo wingi wa watu? Unafikiri itakuwaje? Kimbe. Eh? Naanza kuwachukua kuwaonyesha hii dunia inakoenda. Utasema, mwangalizi, kwa nini unaongea na sisi mambo hayo leo? Nachotaka kuzungumza na wewe leo, nataka uanze kufikiria unaweza kufanya nini kinachoweza kukutofautisha kuanzia leo. Usisubiri mpaka kundi likawa kubwa sana. Unatakiwa ujue mapema sana nini unatakiwa kufanya kabla hujawa kopi ya mtu. Kwa Nini watu wanaamua kuwa kopi za watu? Kwa sababu wanashindwa kujitofautisha katika namna ambayo itawafanya wafanane na mtu mwingine yoyote. Wanashindwa kujitofautisha. Mnaona hata wale waimbaji zamani walikuwa wanaimba, waimbaji wanaimba nyimbo za Injili, sijui wanaitwa waimbaji wa nyimbo binafsi, si kitu gani? Mnajua vile alivyokuwa anacheza Rose Muhando? Mwili mzima, shingo, mabega, kila kitu. We mwenyewe ni shahidi. Waimbaji wengi walifuata njia hiyo, hawakufuata. Hiyo maana yake waimbaji wengi wameshafeli. Na kwa taarifa yako, kujitofautisha ni kazi kubwa sana kuliko unavyofikiria. Ndio maana watu wanaamua bora tubaki kopi, kwa sababu ingekuwa rahisi wote sisi hapa kwa mfano tungekuwa tumeshajitofautisha. Unajua akili ya mwanadamu ama na ubongo wa mwanadamu huwa hautaki shida wala matatizo. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunataka kufanya vitu virahisi tu ambavyo watu wengine wote wanaweza kuvifanya. Huwezi kuwa na thamani kwa kufanya vitu virahisi vinavyofanywa na watu wote. Haiwezekani. Utakuwa na thamani utakapofanya vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini Eliya alijua kujitofautisha, na ndio maana tunamsoma kwa yale aliyoyafanya. Soma Biblia yako nzima, huwezi kuona rekodi ya mtu mwingine alifanya kama Eliya alivyofanya. Naongea na nyinyi leo kwa sababu ninaamini mna uwezo wa kuanza mapema kujitofautisha. Mnao nafasi nzuri leo ya kufanya maamuzi. Maisha yangu ya baadaye nataka yaweje? Nataka nionekaneje? Nataka watu wanitambueje? Una nafasi leo. Mwambie jirani yako, mtumishi wa Mungu, hapa tuko wajanja watupu hapa. Unaweza kuanza leo. Una uwezo wa kuanza leo. Uwezo wa kuanza mapema katika eneo lako utakupa kutawala kabla ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu umeanza mapema. Mnakunywa soda? Si mnakunywa soda? Vizuri sana. Soda gani? Kuna Pepsi, kuna kampuni ya Pepsi na kuna kampuni ya nani? Coca-Cola. Mnajua kwa nini mmewajua? Wengine hapa mmekuwa mmewakuta. Kwa nini? Kwa sababu walianza mapema kujitofautisha.
Na ndio maana kumezaliwa soda nyingi hapa za katikati zina majina yake na mambo yake, lakini hazijatoboa Coca-Cola wala Pepsi. Mmenipata eh? Kwa nini hawajawashinda? Walianza mapema. Naongea na nyinyi vijana wa Ukonga, na waona macho yenu yanang'aa kwa sababu yananipa matumaini. Mnaweza kuelewa ninachoongea na mnaweza kujipanga kuanzia leo mkawa tofauti. Tukawa katika section yetu tuna vijana wameokolewa lakini wana maisha ya uhakika. Tuna vijana wameokolewa lakini wana heshima. Tuna vijana wameokolewa lakini wana PhD, wana masters, wana uprofesa, ila wameokolewa, wako sawa yani. Kwa nini? Walianza mapema. Kwa hiyo mtu anapotaka kujitofautisha na wengine lazima aanze mapema. Uanze mapema juu ya kile unachofanya, kinakupa advantage ya kutoboa. Ngoja niwaambie jambo moja kabla, kwa sababu nakimbizana na muda wangu. Ngoja niwaambie jambo moja kabla sijakaza kamba. Nataka nikupe picha. Kuna mentality nataka niifute. Mwaka 2017. 2000 na ngapi? Na 17. TRA ni nini TRA? TRA ni nini mnajua? Na? Sawa kabisa. Waliwahi kutangaza nafasi za kazi 400 mwaka 2017. Nafasi za kazi zilitangazwa TRA mia ngapi? 400. Watu waliofanya application ya kuomba kazi hizo 400 walikuwa watu 56,000. Nimewambia leo nimekuja kuwafungua akili. Hapa wajanja watupu tumekutana, hatutaki kwenda shimoni. Au unasemaje? Hapa tupige shule. Tuongee fact. Nafasi 400, walioomba ni 50,000 na ngapi? 56,000. Tutafute wastani. Maana yake ni kwamba kila nafasi moja iliombwa na watu 140. Nafasi moja watu 140. Swali la msingi, wewe unaitaka hiyo nafasi moja kati ya watu 140, una kitu gani cha ziada? Umenipata? Mimi nakupa fakti hapa. Una mjanja, unashtuka, unagundua kwamba kuna matatizo kwenye eneo la ajira. Si kama unanipata. Ngoja nikupe data nyingine. Tunaenda kwa data. Mwaka 2023 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitangaza nafasi za kazi 42. Nafasi za kazi ngapi? 42.
Mwaka jana yani, hapa naongelea mwaka jana. Watu waliofanya application ya kuomba hizo kazi 42 za bunge walikuwa watu 8,476. Mwambie jirani yako hadi raha. Na watafuta wale wanaojivunia kusoma. Unaweza ukasoma ukawa na degree na baadaye ukatembeza mandazi na sisi tukanunua vile vile. Mimi nakwambia dunia imebadilika hii. Tutafute wastani. Tutafute wastani. Wastani wake ni kwamba itakuwa nafasi moja ya ajira wanagombania watu 200. Tumetoka 2017 nafasi moja watu 140. Tumetoka mwaka jana 2023 nafasi moja watu 200. Swali, mwakani zikitolewa nafasi 100 za ajira, fikiria watu wangapi watafanya application? Kuna shule inaenda. Nimekupa hizi miaka miwili kukuonyesha gap la kufanya maisha yako ukitegemea ajira, kadri muda unavyokwenda linaenda kutoweka kabisa. Utakuwa msomi na hauna ajira. Let us use our head. Mwangalie jirani yako, mwambie una degree ngapi? Kwa hiyo kuna uwezekano tunakoelekea itakuwa nafasi moja watu 1000. Huko sikufanyana wajinga, watu 1000 nafasi moja. Huko sikuchezeana akili. Shule inaenda imenyoka. Unaona gap hilo? Ngoja nitembee kwenye mwongozo wangu kwanza. Maana ya nini? Ya kujitofautisha. Kujitofautisha maana yake nini? Swali hilo. Majawabu matatu yafuatayo nitakupa. La kwanza, kujitofautisha maana yake ni kuwa bora kuliko watu wengine. Kuwa bora kuliko watu wengine. Maana ya pili, kutolewa katika mkumbo wa watu wengi. Kutolewa katika mkumbo wa watu wengi. Eliya alitolewa kwenye mkumbo wa watu wengi kwa maombi yake. Maana ya tatu ya kutofautisha ama kujitofautisha ni kutolewa katika kundi kubwa na kuwekwa pembeni. Kuset apart, wana kuset apart. Leo darasa langu la asubuhi ilikuwa unajitoa na unatolewa. Unatolewa katika kundi kubwa na kuwekwa pembeni, umetofautishwa. Jamani, haleluya.
Usipofanya hivyo, maisha yatakupa changamoto kubwa sana, kubwa sana. Zamani hata wewe mwenyewe unajua, boda boda ilikuwa kila mtu anachukua hela anaweka boda. Nakumbuka siku hizi boda boda nyingi chache. Ukitembelea polisi kwanza zilizoleta ajali, we mwenyewe utafurahi. Alafu ukipita barabarani ukiziona zinazotembea, we mwenyewe unashangaa, unasema jamani, nchi hii kama India. Usipojitofautisha itakupa changamoto kubwa sana ya wewe kuwa mtu mkubwa, ya wewe kuwa mtu aliyefanikiwa. Itakupa changamoto kubwa sana usipojitofautisha. Kwa nini? Kwa sababu kuwa mtu mkubwa haitokani na kufanya vitu wengine wanafanya. Inatokana na kufanya vitu wengine hawafanyi. Tuko pamoja mpaka hapo? Wewe kijana unaweza kufanya vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Sema amen. Sema amen. Ukubwa unatokana na wewe kujitofautisha na watu wengine. Na mimi nataka niwaambie kitu cha ajabu. Watu wanavutiwa na watu walio tofauti. Watu wanavutiwa na watu walio tofauti. Nikimbie haraka kwa sababu muda sio rafiki yangu. Mambo matano ya kujitofautisha au njia tano za kujitofautisha ambazo watu wengi wanazifanya. Mimi nitakwambia na waitaka kwa sababu njia rahisi ambayo watu wengi wanapenda kuitumia kujitofautisha na watu wengine ni kutokana na muonekano wa nje, mavazi. Si mnazijua shule za English medium eh? Si mnazijua? Si mnajua tofauti ambazo wanazionyesha? Si uniform. Unaona kaka shule si kanaitwa kitu gani gani, mtu kavaa shati la drafti na sketi nyekundu. Yaani shule au mnasemaje wenzangu? Huo ni kujitofautisha kwa nje ambako kila mtu anaweza. Na mimi ningekutaka wewe eneo hilo achana nalo. Achana nalo kwa maana ya kwamba achana na kutumia muda wako mwingi kujitofautisha kwa nje, kwa mavazi. Kwa sababu nguo yoyote unayovaa wewe, mtu yoyote anaweza kuvaa vile vile. Kwa nini? Kwa sababu ananunua dukani na anavaa, au kuna shida gani? Wewe hujawahi kuona nguo zile za dukani ndo zina utata zile? Umeenda labda umeenda posta huko Moriedo ukanunua bonge la nguo, yani labda nguo 700,000 hivi. Ukasema yani huu mtoko mwana wa Mungu. Nikienda kwenye ile sherehe, yani peke yangu nitakuwa naonekana. Ukifika kwenye mtoko, nakumbuka siku moja mimi nilipiga suti yangu moja hivi white. Zamani mimi nilipokuwa kijana kijana nilikuwa napenda white. Kwa hiyo nilipiga white juu mpaka chini, ndani mpaka nje, white. Mwana wa Mungu.
Alafu nikaenda harusini. Guess what? Nilikuwa najua nani atapiga white. Watu wapendi uchafu uchafu. Mimi nitakuwa mwenyewe. Yaani nilipofika mlangoni aliyenipokea ni MC wa harusi, naye kapiga white. Akaniambia twende reception tupige picha ya pamoja, nimepata pacha wangu. Kumbuka mimi nilikuwa nimetoka nyumbani kwa ujasiri, nimepiga white. Hakuna mtu yeyote mwenye white. Nimefika MC ndo mwenye white. Na Mungu alikomesha ili niwe namuona kwa wingi tangu sherehe inaanza mpaka inamalizika. Kujitofautisha kwa nje kwa mavazi, achana nayo. Kila mtu anaweza kufanya hivyo. Nataka nikupe sababu ya pili ama namna ya pili ya kujitofautisha ambayo mimi ningependa wewe uwe nayo. Kujitofautisha kwa tabia njema. Good manners, good morals. Hiyo nawataka nyinyi ndugu zangu muichukue. Unaweza kuwa hujaenda shuleni, haujasoma sana, lakini nataka nikuhakikishie unaweza kujitofautisha kwa tabia njema. Watu wakasema yule kijana ningependa awe rafiki yako kwa sababu ana tabia njema. Tabia njema inalipa. Tabia njema ni heshima. Tabia njema ni baraka. Tabia njema ni ulinzi. Nisikie amina. Na mimi ndugu zangu wa Ukonga, vijana wenzangu, ningependa hapo tushike. Hiyo ndio stage ya kwanza nataka ushike. Mahali pa kushika nasema hapa shika. Shika tabia njema. Na Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mtu ambaye anaongea ovyo ovyo, achana naye. Mtu ambaye hana tabia njema, achana naye. Hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Mtu mwenye tabia mbaya, achana naye. Tabia mbaya inaambukiza. Unaweza kufanikiwa maisha haya kwa tabia. Unaweza kupata connection kwenye maisha haya kwa tabia yako. Tabia sio kitu cha kuchezea. Yaani mtu akasema nimeipenda tabia yake, nitamsupport aende shule. Hujai kusikia? Nimependa tabia yake, naomba nimchukue niishi naye nyumbani kwangu na nitampeleka shule yoyote anayotaka. Tabia inaweza kukupa fursa. Kwa hiyo ningependa watumishi wa Mungu, ndugu zangu, hiyo tushike hiyo. Ya pili, ya itakuwa ya tatu, asante. Namna ya tatu ya kujitofautisha ambayo ningetaka na yenyewe muishike. Jitofautishe kwa matokeo. Achievement. Unapokuwa na matokeo kwenye eneo lako, watu wataona tofauti yako. Matokeo. Hata shule wanaangalia tofauti ya wanafunzi na wanafunzi nini? Uniform, kulipa ada, kuwahi shule ni nini? Matokeo. Na hapa nataka niwaombee. Wewe itikia tu amina. Yaani mimi nitakuwa nasema wewe itikia amina. Na hiyo package utakuwa unaipata. Na waombea vijana wa Ukonga matokeo katika kila jambo mtakalokuwa mnalifanya. Na waombea kwa jina la Yesu mpate matokeo kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye mahusiano, kwenye hatima, kwenye connection, kwenye fursa, na kuombea upate matokeo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tofauti ya vijana wa Ukonga na vijana wengine itakuwa sisi tuna matokeo. Sisi tutajenga, sisi tutanunua magari, sisi Sisi tutainua magorofa, sisi tutashika PhD, sisi tutaonyesha matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea matokeo juu yako, na kuombea maisha yenye matokeo, na kuombea hatima yenye matokeo, na kuombea fursa yenye matokeo, na kuombea connection yenye matokeo. Piga kelele, sema fire, sema fire. Ulete matokeo kwa biashara, ulete matokeo kwa uhai wako, ulete matokeo kwa jinsia yako, ulete matokeo kwa elimu yako, ulete matokeo kwa nguvu zako, ulete matokeo kwa tabia yako. Piga kelele, sema fire, sema fire, ya. Dunia inawaheshimu na kuwaogopa watu wenye tabia njema. Hata msichana akiwa na tabia njema, wavulana hawaendi kumtongoza tongoza ovyo ovyo, inabidi ujicheki. Yaani unaweza ukamfikia alafu akakuangalia unasemaje usoni, ukaanza kujikanyaga. Yaani nilikuwa nakusalimia, zidumu fikra za mwalimu. Jamani, haleluya. Nawaombea sisi tuwe ni watu wa result oriented. Yaani sisi tutafute matokeo katika kila tunalolifanya kwa jina la Yesu. Ikiwa ni huduma tunatafuta matokeo. Sijui unanipata? Ukiwa ni mahusiano unatafuta matokeo. Sio unanielewa? Ikiwa ni kazi unatafuta matokeo. Yaani wakati wote wewe unatafuta matokeo. Na mimi nataka nikwambie hiyo itakuonyesha wewe una kitu cha tofauti na wengine. Hatutadoji mahali popote, tutaleta matokeo kwa jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie mambo mawili hayo ya msingi. Kwanza, baba icheki tabia yako. Pili, baba tupe matokeo baba. Usijivunie mimi ni mwanaume nina ndevu, hata beberu anazo. Tunataka matokeo. Jamani, amina. Jambo la ngapi tunaenda? La nne. Jitofautishe kwa karama na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Talent. Karama na nini? Na vipawa. Wengi hapa mna vipaji mbalimbali. Unaweza kuimba vizuri, mtu mwingine hawezi. Keep it up. Kuimba kutakutoa. Pandisha standard tu. Amen. Pandisha tu viwango, mwana wa Mungu. Siku moja sauti itakutoa. Kuna kitu Mungu hajakuacha empty handed. Kila mtu hapa ana kitu cha ziada ambacho mtu mwingine hana. Nataka uangazie macho yako kwenye kitu ambacho Mungu amekupa, watu wengine hajawapa. Unaweza kukiboresha, ukakiweka sawa, kikakutambulisha, kikakutofautisha, kikakufanikisha. Alright? Number 5. Unajua huu ndio ugomvi mimi niko nao na shule zamani, lakini ilitakiwa kwenye hizi shule watu wajue una kitu gani ndani ndio uende ukasome. Hiyo ndio inafanywa Bible school. Kwanza upate wito ndio uende wapi? Kwa sababu Bible school haifanyi mtu kuwa mchungaji. Ila mtu anapokea kwanza wito ndio anaenda kupigwa brush. Anaenda kunolewa kwa sababu wito tayari anao. 5. Unaweza kujitofautisha kwa ujuzi, skills. Unachoweza kufanya Hicho ndicho kinaweza kukutofautisha. Kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Ngoja nitoe sababu. Kipengele changu cha tatu. Kwa hiyo najitahidi kufuata. Ni cha tatu. Kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Nimetoka kipengele kile cha pili, namna tano za kufanyaje? Za kujitofautisha. Kipengele cha tatu, sababu ya kwanza, kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Yaani mimi nitawaambia vitu vigumu vigumu hapa leo. Moja, kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Ni mabadiliko ya kasi yanayotokea duniani. Ndio maana lazima tujitofautishe. Dunia, ndugu zangu, inabadilika kwa kasi sana. Watu walifanya uchunguzi wakasema sentensi ifuatayo ya kutisha: 85% ya kazi zitakazokuwa zinalipa sana mwaka 2030 mpaka sasa kazi hizo bado hazijagunduliwa. Umesikia hiyo sentensi? 85% ya kazi zitakazokuwa zinalipa sana duniani kufikia mwaka 2000 na ngapi? Na 30, mpaka sasa hizo kazi hazijagunduliwa. Twendeni mnifuate polepole. Maana yake ni kwamba wanakuambia hivi, ukisema mimi nategemea degree, mimi nategemea masters, mimi nategemea diploma, maana yake wanakuambia ukisema hivyo uwe unajua watakuacha kwenye maisha haya vibaya sana. Tunaishi kwenye dunia inayobadilika kwa kasi kuliko maelezo. Vitu ambavyo tulikuwa tunaviona vya maana leo havina maana tena. Na kitu cha kushangaza, kila mtu anaona sawa. Zamani ukienda kutuma barua, watu walikuwa wanajivunia kampuni ya kutuma barua inaitwa Posta na Simu. Wanatufanya sisi wajinga, wanatupa karatasi, tunalamba eti stamp. Mtu mzima huko labda nyie hamjafika wakati huo. Alafu unabandika tena, ubandike inasomeka. Alafu umeweka pale saa nyingine chui na nini kwenye stamp, alafu unapeleka. Ujinga huo siku hizi hakuna. Si kama unanipata? Nataka niwaonyeshe mabadiliko yanavyokwenda kwa kasi. Alafu kila mtu anaona sawa. Jaribu kuwaza wafanyakazi wa kampuni ya posta wanafanya kazi gani leo? Swali la pili unajiuliza, hivi baada ya posta kufilisika nani atawaajiri mwingine? Siku hizi message natuma na nani? Na hata hizi benki, waishukuru serikali, hizi nazo zingekufa tu. Kwa nini? Sihitaji kuweka hela benki, kuna Empower. Au uongo? Natembea na hela yangu. Lazima tujiandae kwa mabadiliko tena ya kutisha ya dunia hii. Na mimi niko hapa kukuhakikishia, Jambo moja nina uhakika nalo 100%, maadamu unaishi, ujiandae kuishi na mabadiliko, tena yaliyo na kasi kuliko maelezo. Kama huwezi kujiandaa kwa mabadiliko, jiandae kufariki. Hauko tayari kwa mabadiliko, mabadiliko yatakubadilisha wewe. Ukigoma yatakuweka nje ya line. Si mnanielewa mimi? Ndio maana ni muhimu kujitofautisha kwa sababu ya mabadiliko ya dunia. Vitu vinabadilika kufumba na kufumbua. Kesho kina maana, kesho kutwa hakina maana. Zamani tulikuwa na chuo kikuu kimoja tu cha Dar es Salaam. Watu wanagombania pale, pamoja na kwamba hatukuwa na sekondari nyingi na zenyewe zilikuwa za mawazo, lakini bado kilikuwa hakiwezi kuaccommodate. Leo tuna vyuo vikuu vingapi? Umeona mabadiliko haya? Mnajua miaka 19 iliyopita YouTube, semeni YouTube. Mnamjua yule YouTube? Yaani mko familia naye. Hakuwepo. Miaka 19 iliyopita YouTube hakuwepo. Leo mimi na nyinyi tunaongea, yupo na ameshika kasi. Swali la msingi, atadumu kwa muda gani? Mmenielewa? Vitu vinabadilika. Na mimi nawahakikishia kila kitu kitabadilika. Maisha haya hadi wewe mwenyewe utabadilika. Vipi? Ndio maana nimekuja nikwambie, usipojiendeleza na kuwa na tofauti, utapoteza na kile ulichonacho. Nitarudia tena. Usipojiendeleza na kuwa wa tofauti, utapoteza na kile ulichonacho, kitapotea. Nimekuja nikwambie nini? Kama unaweza kufanya masters leo, fanya masters. Hata kama usipoifanyia kazi, inaweza kukusaidia namna ya kufikiri. Kama unaweza leo kujiendeleza kwa kitu fulani, naomba ujiendeleze. Acha kuchezea fursa. Acha kuchezea fursa. Fursa, Waingereza wanasema opportunity never come twice. Japo hilo jambo mimi silikubali. Mimi ninaamini fursa inakuja kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kila siku ni mpya mbele za Bwana. Na kwa sababu kila siku ni mpya mbele za Bwana, kila siku ina fursa yake. Wazungu wasituzibe masikio sisi, waende zao. Lakini swali la msingi, tunayo macho ya kutosha ya kuona fursa ikija mbele yetu? Swali lingine la msingi, tumejiandaa vya kutosha kuitumia fursa inayokuja mbele yetu?
Wengine hapa unaweza kuwa unakaa kwa mjomba wako, kakuchukua kijijini huko Kipalapala, kakuleta Dar es Salaam. Na mimi nataka nikwambie, kama uko vizuri unafikiri sawa sawa, huyo mjomba wako ni wa maana sana, amekupa bonge la fursa uko mjini. Ukitumia vizuri unabaki mjini, ukiichezea tarudi Kipalapala kwa bibi. 70% ya skills za muhimu duniani, sikia sentensi ngumu hiyo, 70% ya skills za muhimu duniani ni new skills. Inaanza kusumbua kichwa. Skills, ujuzi, eh? 70% ya ujuzi duniani ni ujuzi mpya. Mnakumbuka maendeleo yalitokea hapa katikati, watu wakawa wameamua kujiajiri, wanakodisha mikanda ya Bongo Movie. Mnakumbuka? Hata wewe nyumbani ukiwa umekumbuka kuangalia Bongo Movie, unaenda tu, kuna jamaa ana ma CD anakodisha, unachukua 500 CD, unaenda unaangalia, alafu unarudisha. Na wauliza siku hizi wapo Bongo Movie zote ziko kwenye simu. Yoyote unaitaka una download, unacheki. Hawa waliokuwa wanakodisha maisha yao wanafanya nini? Haijalishi wewe umefika mbali kiasi gani, kama utaacha kujifunza utakufa, utakwama, utaharibikiwa. Bila kujali uko mbali kiasi gani. Kama utajifanya niko mbali, sihitaji kujifunza mimi wala mbwa mzee hahitaji mafunzo. Mbwa mzee atafariki. Nimekuja niwaambieni nyinyi vijana mna nafasi ya kujifunza kila itwapo leo. Na mimi nawataka mtumie hiyo fursa ya kujifunza bila kuchoka, kwa sababu namna unavyojifunza ndivyo unavyo survive. Tuko kwenye ulimwengu ambao kama utawekeza kwenye maarifa, wewe utakuwepo siku zote. Lakini kama utaacha kuwekeza kwenye maarifa, hautakuwepo siku zote. Utapotea. Utapotea. Jambo la pili, kwa nini ni muhimu kujitofautisha? Kwa sababu nafasi za kazi zinazidi kupungua sana. Nataka niongee mambo magumu magumu kwa sababu muda wangu. Nataka tufanye jambo lingine la mwisho dakika chache. Kwanza mpaka hapo umekaa vizuri? Mmenielewa? Kwa mimi kuna jambo nataka niliache. Njia za kujitofautisha, hilo nataka niliache, lakini nataka niseme sentensi moja. Unaweza kufanya vitu vikubwa kwa namna kubwa. Na ukiweza kufanya hivyo umejitambulisha.
Iwe kuimba, iwe kuuza, iwe kufanya biashara, unaweza kufanya vitu vikubwa kwa namna kubwa, na hiyo ndio inakutofautisha, na hapo ndipo mambo makubwa yanapotokea. Nataka nikimbie niongee vitu vya msingi. Hii njia ya kujitofautisha hii naomba niiache. Ngoja niongee vitu vitatu tunavyovihitaji kujitofautisha. Vitu vitatu tunavyovihitaji kujitofautisha. Na mimi nataka niende tu kama gazeti fulani hivi ili nikupe hii package ya mwisho, ni muhimu. Moja. Kwanza niseme msemo, wanasema ni mpumbavu pekee ndiyo huwa anaamini na kusubiri bahati njema. Mtu gani huyo? Ndiye anayeamini na kusubiri nini? Bahati njema. Jambo la kwanza kwenye vitu vitatu tunavyovihitaji kujitofautisha. Cha kwanza, hakikisha unapata ujuzi wa kimkakati. Inaitwa strategic skills. Usihangaike saa nyingine kukusanya vyeti, hangaika kukusanya ujuzi. Hebu sikiliza sentensi hii. Watu 6 kati ya watu 10 walioko leo duniani. Narudia vizuri hizi sentensi, ndio maana nimekimbilia hapa. Watu 6 kati ya watu 10 walioko leo duniani kabla ya mwaka 2027 lazima watafute ujuzi mpya ili waweze kuishi, la sivyo hawataweza kuishi. Watu wangapi? 6 kati ya watu wangapi? 10. Leo watu hao wale wenye ujuzi, mtu yoyote mwenye ujuzi leo ameshafanyiwa hesabu na wataalamu, kama hajatafuta ujuzi mpya kufikia mwaka 27 atakuwa useless na ujuzi wake. Na kama unafikiri mimi nakutania, waulize Makonda wa stendi ya Magufuli. Zamani sikuwa tunaenda pale dirishani tiketi, eh? Siku hizi naingia kwenye simu, nachagua kampuni ya basi, nachagua siti namba, nalipa hela, nakata siti. Konda wa nini? Kwa hiyo konda amekuwa fired. Yaani konda kafutwa kazi. Sijui kama mnaelewa hicho Kiswahili. Amkati tiketi kwa simu. Unahangaika tena kwenda Ubungo, sijui kukimbia, sijui wapi wapi. No, unachukua tu simu yako, unaingia Shabiby bus line, si kitu gani service. Unasema city ambayo haina watu na inaonekana. Cheki change hiyo. Yule anayejifanya ni mtaalamu wa kukata tiketi tayari keshapata matatizo. Na unajua kwa sababu walikuwa wamejisahau sana, walikuwa wanajua hii dunia itaendelea sana. Unajua sasa hivi limekuja tatizo tena jingine. Siku hizi kuna treni ya mwendo kasi, mabasi yatanyooka. Mtu yoyote anayefanya biashara ya mabasi atafute kupeleka mabasi ambako treni hamna. Mimi siwezi kwenda Ubungo Nikakaa masaa 9, 11 kuingia Dodoma, wakati kuna treni hapa na masaa 2.5 niko Dodoma na sijachoka, yani kama nimelala huko huko. Wewe unataka unitembeze mimi na mavumbi nishuke Morogoro nile chipsi. Siku hizi chipsi nakula Dodoma nikitoka Dar es Salaam. Hiyo ni change. Nakupa ushahidi leo, watu wenye ujuzi leo ikifika 20 na 27 watafute kazi nyingine, ujuzi mwingine, vinginevyo hawataishi. Hii ni tafiti ya dunia. Kila kitu kina change. Si hatari? Unajua takwimu nyingine inatisha ni kwamba inaonyesha 44% ya watu wenye ujuzi leo duniani, 44% ya watu wenye ujuzi leo duniani ikifika mwaka 2027 watakuwa hawana thamani. Sasa pale mimi niliwaza, nikashtuka, nikaona dawa nijipange. Tuko pamoja jamani? Haleluya jamani, haleluya! Kwa sababu ya muda nitaka niongelee aina tatu za ujuzi, lakini sasa kwa sababu ya muda, muda sio rafiki kabisa. Hizi takwimu ni za dunia, wanaitwa World Economic Forum ndio wamezitoa hizi, watu wenye akili zao wanaofanya study. Miaka. Swali la pili, utakuwa na hali gani? Swali la tatu, utakuwa unafanya nini? Umewahi kufikiria? Na unafikiria miaka 5 ijayo utakuwa bado msichana? Ha? Utakuwa wapi? Utakuwa unafanya nini? Utakuwa na hali gani? Usimwangalie jirani yako, anaweza kukasirika. Wewe jifanye tu kama umechanganyikiwa. Yaani jifanye unajisemea. Unasema hivi miaka 5 ijayo utakuwa wapi? Alafu umwangalie mtu yoyote, unasema najisemea tu. Hivi miaka 5 ijayo utakuwa wapi? Toeni sauti, usimwangalie mtu ataona unamuuliza yeye. Alafu jisemee, hivi utakuwa unafanya nini? Unasema najiuliza tu kwa sauti. Alafu uliza, hivi utakuwa na hali gani? Jamani haleluya. Jamani haleluya. Muda sio rafiki, kwa hiyo nimeshindwa kufuata series yangu, lakini kuna kitu umeanza kugundua. Nataka tuanze mapema. Tuishaona mimi hapa kanisani kwangu nimeshaanza kupiga kelele ya kujenga kanisa. Yaani najenga kanisa kama nitakuwepo yani. Mwaka 2050. Nimeshaanza kuliongelea hilo kanisa nalotaka kulijenga ambalo litachukua washirika mwaka 2000 na ngapi? Na 50. Na nimeshafanya hesabu. Nataka kanisani hapa niwe na watu kiasi gani? Si watakuwa wengi. Sasa nataka nichukue portion yangu mapema. Alafu nataka kuwa mchungaji ambaye nafiti kizazi kijacho. Yaani nimeshashtuka. Yaani yale mamisimamo yale ya misimamo yaliyopitiliza, dunia inabadilika. Nimesha change. Niko kwenye move. Jamani haleluya.
Jamani, haleluya. Naongea na wewe. Dunia inafanya nini? Umejipangaje? Ha? Mimi niko na banda langu, mimi niko na duka langu. Let us use our head. Tumia ujana wako vizuri. Ukivuka ujana leo, haui kijana kesho. Unaweza kuamua uwe kijana wa namna gani kesho, mwenye heshima ama asiye na heshima. Kijana mwenye heshima ni kijana mwenye matokeo. Kijana asiyekuwa na heshima ni kijana asiyekuwa na matokeo. Leo nakataa, hautakuwa wewe. Leo nakataa, hautakuwa wewe. Leo nakataa kwa jina la Bwana, hautakuwa wewe. Sema amen. Sogea hapa nikuweke kabisa wakfu, naondoka. Jamani, haleluya. Muda sio rafiki. Mpaka hapo. Hapo vipi? Hapo vipi wajanja wenzangu? Sisikii. Hapo vipi? Hapo sawa. Hautakwama. Hawatakuchelewesha. Hawataharibu ndoto zako. Hawatazuia ndoto zako. Na kuombea kwa Mungu aliye hai, utakuwa vile ndoto zako zilivyo. Utafanikisha malengo yako kwa jina la Yesu. Maisha yako yatainuliwa kwa jina la Yesu. Utakuwa baraka, utakuwa baraka, utakuwa baraka, utakuwa mshindi, utakuwa na matokeo, utakuwa na kibali, utakuwa na raha, utakuwa na amani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wabariki vijana, na bariki maisha yenu, na bariki mahusiano yenu, na bariki ndoto zenu, na bariki maono yenu, na bariki juhudi zenu kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mambo yawatokee vizuri na yawalipe vizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Hamtadumaa. Nakwambia hautadumaa. Utakuwa wa kwanza kwenye familia yenu kuwa na gari. Utakuwa wa kwanza kwenye familia yenu kujenga nyumba nyingi Dar es Salaam. Utakuwa wa kwanza kwenda Ulaya. Utakuwa wa kwanza kushika masters. Utakuwa wa kwanza kuwa na PhD. Utakuwa wa kwanza, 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 utakuwa wa kwanza. Tunaikataa roho ya unyonge, roho ya kudumaa. Na mimi nataka niwaambieni vijana wangu, Mungu yuko pamoja na sisi jioni ya leo. Nataka nikuhakikishie, watu hawatakupuuza wewe, maisha yako hawatayapuuzia, wala jina lako hawatalipuuzia, kwa sababu utakuwa na majawabu ya maisha yao, utakuwa na msaada wa maisha yao. Uwe msichana ama mvulana, utakuwa na majawabu ya maisha yao, utakuwa na msaada wa maisha yao. Pokea hiyo baraka, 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 pokea. Wale mnaosoma, ninawaombea akili ya Roho Mtakatifu. Akili ya Roho Mtakatifu iwe juu yenu. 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 Na ilete tofauti wewe uliyeokoka na wale wasiookoka. Maisha yataongea. Kuna baraka zitaonekana, kuna tofauti itaonekana, kuna afya itaonekana, kuna fursa zitaonekana, kuna mpenyo utaonekana, kuna mabadiliko yataonekana. Naomba uombe, na ningependa hata kukugusia. Omba ombi utalikumbuka siku zote. Mwambie Mungu, nifanye Niwe yule mtu unayetaka niwe. Unaijua historia yangu, lakini naujua uwezo wako. Amen. Kwa hiyo mimi wakati namweka wakfu mtumishi wa Mungu, wewe omba hilo ombi. Nataka niwaambie litalipa. Hilo ombi litajibu. Mungu, nifanye niwe mtu yule unayetaka niwe. Unayajua maisha yangu, unaijua historia yangu, unayajua mapito yangu, lakini mimi nazijua nguvu zako, nalijua neno lako, namjua roho wako, naujua uaminifu wako, nayajua matendo yako Jehova. Kila kijana omba. Mtumishi wa Mungu Malekela, kwa mamlaka niliyopewa kuwa mwangalizi wa section ya Ukonga, ninakubariki wewe na kukuweka wakfu wewe kwenye nafasi ya makamu mkurugenzi wa idara ya CS vijana. Mungu akutie nguvu, uifanye kazi yako kwa bidii bila kuchoka wala kukata tamaa wala kurudi nyuma. Bwana akutie mafuta, Bwana akuongoze, Bwana akufanikishe. Baba, katika jina la Yesu nakupa heshima na utukufu kwa ajili ya mtumwa wako. Anayo majukumu mengi, lakini Bwana wewe waweza kumtendea wema na kumwezesha. Muweke katikati ya ndugu hawa. Asante kwa kibali, asante kwa upendo, asante kwa utayari. Naomba mafuta, naomba baraka za rohoni, naomba baraka za mwilini, naomba maisha katika jina la Yesu. Bariki huduma yake na familia yake, kutana na mahitaji yake Bwana, usimpungukie katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Lord. Sema amen. Sema amen. Nitakuwa naongea maneno machache alafu wewe unaitikia sisi hao. Naona vijana waliochanua Ukonga. Naona vijana wanaompenda na kumheshimu Mungu Ukonga. Naona vijana wenye tabia ya kumpendeza Mungu. Naona vijana waliosoma. Naona vijana wanaoona fursa. Naona vijana wenye upako. Naona vijana wameitwa na Mungu kwa utumishi mkubwa. Naona wamepakwa mafuta kwa ishara na miujiza mikubwa. Naona wana pesa. Naona wana kazi. Naona wana biashara. Naona wana wateja. Naona wanaongezeka. Naona wanachanua